93.3 Inland FM.
Worship us to me and say,
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu ni katika wewe,
Ni katika wewe, usiyeacha nipotee, ya
usiyeacha chini ya msalaba, msalaba.
Na msikilizaji wa Inland FM Radio, lile ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa muda mrefu sana, natumai umekuwa ukisikia hapa tangazo ambalo limekuwa likikujuza kuhusiana na kipindi kipya kabisa ambacho kitakuwa kikikujia kila siku ya Jumapili majira ya saa 3 mpaka saa 3:30, na kipindi hiki kinafahamika kama Sauti ya Maarifa na Uponyaji. Sauti ya Maarifa na Uponyaji. Sauti hii ndio inakuita hivi sasa kwa ajili ya kuweza kupata maarifa pamoja na uponyaji. Na studioni nipo na mtumishi Montana hapa ambaye tutakwenda naye kwa dakika takribani 30 katika siku hii ya leo, kikiwa ni kipindi cha kwanza kabisa cha siku ya leo tarehe ya 22 ya mwezi wa tatu mwaka 2026. Nikukaribishe sana katika kipindi hiki na nitakayekuwa nikikuongozea kipindi hiki, jina langu ni Ezra Silas Kiuyo, na tutakwenda pamoja hapa mpaka majira ya saa 3:30 za usiku wa hii leo, dakika 4 zikiwa zimekwisha kuondoka tangu ilipotimia majira haya ya saa 3 kamili za usiku wa hii leo. Mtumishi, karibu sana katika studio za Inland Radio.
Asante sana, ninashukuru, nishakaribia.
Karibu sana, unaweza ukajitambulisha na tukaendelea pia.
Kwa majina ninaitwa Mwalimu Montana Mpeleta, ya mume wa mke mmoja, anaitwa Happy Grace.
Happy Grace.
Yeah.
Hongera yake, amebahatika sana.
Asante sana, nafikiri vipindi vingine tutakuwa naye.
Sawa sawa. Tunamkaribisha pia.
Asante sana.
Karibu sana, na niko na mtumishi tayari hapa na safari yetu inaanza. Pengine tunaweza tukaanza kwa ajili ya kuwaambia watu kipindi hiki kitakuwa kinakwenda namna gani na vitu gani ambavyo watu wanaweza wakawa wanavipata, na kama vipo hii leo basi tuanze kuwapatia.
Yeah, kipindi kinahusisha mafundisho kama tunavyokiita Sauti ya Maarifa na Uponyaji.
Ndio, ndio.
Mimi ni mwalimu. Ya, unajua kwenye huduma kuna watumishi wa aina mbalimbali. Ya, kuna wainjilisti wale ndo wale watasikia acha dhambi okoka, toa jasho, wale wainjilisti.
Ndio, ndio.
Kuna manabii wale sijui nimeona nini na nini, lakini mimi ni mwalimu. Kwa hiyo kwenye kipindi hichi lengo kubwa ni mafundisho. Na tutakuwa tuna muda wa maombezi. Ya, tutakuwa tuna vipindi vya uponyaji. Kwa hiyo kwenye vipindi hivi utakapokuwa unafuatilia utaona maisha yako yakisogea.
Ndio, ndio.
Ya, na Mungu amenipa neema kufundisha masuala ya uchumi, masuala ya mafanikio, masuala ya vijana.
Amina.
Ya, ukiendelea kufuatilia hutabaki kama ulivyokuwa.
Amina.
Amen.
Karibu sana.
Asante sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu na saa hii. Asante kwa kutupa nafasi tena kujifunza neno lako. Watu kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Mwanza, Geita na baadhi ya maeneo mbalimbali wanatusikiliza. Ninaomba Roho Mtakatifu unisaidie mtoto wako na mtumishi wako nipate kulisema neno lako katika hekima yote na ufahamu. Lakini namwombea huyu ambaye ananisikiliza, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye ufahamu wake na kwenye Biblia yake. Tufunulie fahamu zetu Bwana, tupate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Somo letu ambalo tutaanza nalo, tutakuwa tuna series ya somo linalosema nguvu ya wazo au mawazo kwenye mafanikio yako. Tutaenda nalo mpaka tutakapolimaliza, alafu then tutaingia somo jingine, nguvu ya wazo au mawazo kwenye mafanikio yako. Nguvu ya wazo au mawazo kwenye mafanikio yako. Kabla ya yote naomba tuangalie kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya kwanza mstari wa 26 na Mwanzo sura ya pili mstari wa 18. Wacha nianze na ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Maneno ya Mungu yanasomeka hivi. Mwanzo 1 mstari wa 26. Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Okay, pia tuangalie ile Mwanzo 2 mstari wa 18. Mwanzo 2 mstari wa 18 unasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Naomba tujifunze kwa mtiririko huu kwa wale wanaoandika, kwa sababu mimi ni mwalimu. Kwa hiyo hakikisha una daftari lako na Biblia yako. Andika namba 1, jambo lolote au kitu chochote, jambo lolote au kitu chochote kabla hakijatokea au hakijafanyika duniani kinaanza kama wazo ndani ya mtu. Jambo lolote lile kabla halijatokea au kitu chochote kila kabla hakijatokea linaanza kama wazo ndani ya mtu. Unapoiona taasisi, ujue ile taasisi kabla haijawa taasisi ilianza kama wazo ndani ya mtu. Unapoiona kampuni, ile kampuni kabla haijawa kampuni ilianza kama wazo ndani ya mtu. Leo unapoiona Inland FM au unapoona Inland TV, kabla haijawa hivyo lilikuwa ni wazo.
Wazo.
Lilikuwa ni wazo. Kwa jambo lolote kabla halijatokea inaanza kama wazo ndani ya mtu. Au kitu chochote kabla kijatokea inaanza kama wazo ndani ya mtu. Na huu ndio utaratibu wa Mungu. Ndiposa nimekusomea kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26.
Amen.
Mungu anaposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Unajua maana yake nini? Hilo lilikuwa ni wazo ndani ya Mungu. Kwa Mungu kabla hajaanza kuumba alipata wazo. Kwa anaposema na tumfanye mtu, alikuwa na share idea. Au alikuwa na share wazo.
Wazo.
Sasa utajiuliza alikuwa na share na nani? Tunafahamu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo walikuwa na share nao. Na kwenye uumbaji walishiriki Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaweza tukasema hii dunia lilikuwa ni wazo ndani ya mtu. Huu ulimwengu ni wazo la Mungu ambalo ameamua kulitekeleza duniani. Wewe unayenisikiliza ulikuwa ni wazo ndani ya Mungu. Wewe ni wazo la Mungu. Kwa Mungu mwenyewe kabla hajafanya kitu anaanza kama alianza kuwa na wazo. Lakini pia ile Mwanzo 2 anasema baadaye Mungu akaona si vema mtu huyu awe peke yake. Maana akapata ile wazo tena. Baada ya kuwa amemuumba mwanadamu, kamuumba Adam. Baadaye akaona si vema Adam awe peke yake. Wazo lingine likamjia. That's why mawazo kwa mtu yanaenda kwa process. Unakuta linaanza wazo hili. Yawezekana labda Inland FM waliamua kuanza na wazo la Inland FM kwanza. Wakaanza na Inland FM, baadaye likaja wazo lingine. Kwa hiyo siku moja tulikuwa tuna TV. Labda walianza na frequencies za kawaida, baadaye likaja wazo lingine tena. Kwa nini tusiwe na tusiende online? Kwa nini wakati vipindi vinaruka tusiwe live Facebook? Kwa nini tusiwe live YouTube? Kwa hiyo unakuta wazo linaanza hapa, unapoanza kulitekeleza baadaye linapanuka tena. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo unakuta Mungu akaanza kumuumba Adam kwanza, baadaye akaona si vema huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi.
Wazo hilo.
Na ndio maana unaona pia Adam alipoenda kinyume kwenye ile sura ya 3 Mwanzo alipotenda dhambi, Mungu likaja wazo lingine tena. Kwamba sasa ndio hivyo ameharibu huyu Adam. Ni kweli nilimweka duniani, ameharibu, ameenda kinyume na mapenzi yangu, nifanyaje? Likaja wazo lingine. Wacha nitaleta ukombozi. Wacha nitamtuma mwanangu wa pekee aende akaokoe ulimwengu. Kwa hiyo ilikuwa ni wazo. Jambo lolote kabla halijatokea linaanza kama wazo. Daraja la Busisi lilipo Mwanza, Daraja letu la Busisi.
Yeah, Kigongo
Kabla lijawa lilikuwa ni wazo ndani ya yule president aliyepita.
Aliyepita.
Magufuli.
Yeah,
Kwa hiyo ilikuwa ni wazo. Yeah, alipoingia akasema nitatengeneza. Niliwahi kumsikia akasema kwamba kuna wakati fulani alikuwa anavuka pale kwenda kwa Chato, akaona mama mmoja wakati wanavuka na mtumbwi, mtumbwi ukatumbukia, Wakaliwa, wakazama pale, ile kitu ikamuuma.
watu.
Akapata wazo kwamba siku moja nitajenga daraja hapa. Kwa hiyo ni wazo mpendo. Chochote kinachoanza duniani kinaanza kama wazo. Kwa mawazo, usipuuze mawazo. Mawazo is very powerful. Ni kitu kikubwa sana. Unavyoiona ndege lilikuwa ni wazo la mtu. Taa hizi ambazo tunazitumia, wanasema bwana Thomas Edison kama sikosei, ndo aliyegundua hiyo taa. Kwa hiyo sisi tunatumia mwanga, ni wazo la mtu.
Wazo la mtu.
Hii microphone tunayotumia hapa ni wazo la mtu.
Wazo la mtu.
Redio unayosikiliza ni wazo la mtu. Kwa chochote kabla kijatokea kinaanza kama wazo. Wewe unawaza nini sasa? It means kama huna wazo, nothing will happen in your life. Hakuna kitu ambacho kitatokea kwenye maisha yako kama hakuna unachokiwaza. Na kama unawaza mawazo madogo, mambo madogo yatatokea kwenye maisha yako.
Wanaowaza mambo makubwa, mambo makubwa yatatokea kwenye maisha yao. Tunatumia Facebook ni mawazo ya mtu. Facebook ni mawazo ya mtu. Huyu aliyegunduaga anaingiza mabilioni na mabilioni. YouTube ni mawazo ya mtu. TikTok. Wewe unayekesha TikTok, wewe umegundua nini?
Waza nini?
Wewe una wazo gani? Okay, swali namba 2. Najaribu kukimbia na mimi ni mwalimu, nadhani kabisa nimeishia pointi chache. Namba 2. Wazo ndani ya mtu ni kama mimba ndani yake. Wazo ndani ya mtu ni kama mimba. Kwa hiyo inapokuwa ndani ya mtu inakuwa ni mimba. Ukishalitekeleza kinakuwa ni kitu halisi. Lakini naweza nikasema labda wale watumiaji wa kompyuta wanaweza kanielewa. Kuna kazi tunasema soft copy na kuna hard copy.
Hard copy.
Sasa ile kazi ambayo ipo kwenye kompyuta haijatoka bado tunasema ni soft copy, ndio wazo sasa. Kwa hiyo yale mawazo kwenye kichwa chako ile ni documents, inaweza kuwa kwenye docs au ipo kwenye PDF na nini, lakini haijaprintiwa. Alafu ikija ikitoka inakuwa ni hard copy.
Hard copy.
Ndivyo ilivyo. Sasa nataka nitumie mfano kabla wazo ni kama mimba ndani ya mtu. Wazo ni kama mimba. Sasa nimeweka hivi Roman 1. Kuna watu ni tasa. Tunapozungumzia mimba kuna watu hawawezi kubeba mimba.
Hawawezi.
Hawa ni tasa. Watu ambao ni tasa hawa hawana wazo, hawana uwezo wa kuzaa. Tasa maana yake hana uwezo wa kuzaa. Sasa tasa hawa ni watu ambao hawana wazo lolote kwenye maisha yao. Hawana wazo la maendeleo. Yeye anachowaza labda kula, kulala. Hata akitafuta pesa anataka pesa ya kula na kuvaa. Hapo ndo ameridhika hapo. Ale apate mahali pa alipe kodi ya nyumba. My dear, unaweza kuwa unafanya kazi mahali unapata kamshahara, unalipa kodi ya nyumba, unakula, maisha yanaendelea. Hakuna mahali unasogea.
Unasogea.
Maana yake sio productive. Tasa huna wazo jipya. Au lile lile wazo la unajua ipo hiyo, miaka inaweza ikabadilika, lakini maisha ya mtu yasibadilike.
Sibadilike.
Maisha ya mtu hayaleti mabadiliko kwenye miaka haileti mabadiliko kwenye maisha ya mtu, bali mawazo mapya. Unapokuwa na mawazo mapya maana yake unakuwa una hatua mpya. Kwa kama 2026 una mawazo mapya, maana yake maisha yako yatakuwa tofauti na mwaka 2025. Kwa hiyo ukiona mtu ambaye toka 2023 na sasa hivi yuko vile vile, maana yake huyu mtu hana mawazo mapya. Maana yake yeye ni tasa, huzai. Tasa kama hakuna unachowaza basi hakuna kitakachotokea. Kama hakuna unachowaza basi hakuna utakachosababisha kitokee duniani. Lakini pia Roman 2 kuna watu wanapata mimba ila zinaharibika. Unapata tunazungumzia mtu wazo ndani ya mtu ni kama mimba ndani ya mtu. Kwa hiyo kuna watu wanapata mimba lakini inaharibika. Sawa, ni huyu anaishia kuwaza tu lakini halii halisi lile wazo.
Haweki kwenye utekelezaji.
Ushawahi kuona unakuwa una wazo linapoanza unakuwa na muka una mudi nalo. Unaenda baada ya muda
inapotea.
Unaambia tu sasa na mpango nifungue YouTube channel yangu. Umeanza watu na wale ambao wanaongea. Una share wazo lako, unaandika status. Una share na wadau. Unaenda baada ya muda unashangaa, bwana YouTube account iko wapi? Imepotea. Mimba imeharibika. Hawa ndio watu ambao wanapata mimba alafu linaharibika. Unapata wazo lakini baada ya muda wazo linayeyuka. Unaacha kulifuatilizia, unaacha kulipambania. Hata ile muda ya kusema ulipambanie inaisha. Hawa ni kundi la pili. Lakini kundi la tatu Roman 3, hawa wanazaa kabla ya wakati. Yaani kuna wale watu ambao wanazaa njiti. Labda mimba inabidi ikae miezi 9. Wewe umezaa Miezi 7.
miezi 7.
Na unajua mawazo yanatofautiana. Tuchukue mimba ya tembo tofauti na mimba ya binadamu. Utakuta kuna tembo sijui inakaa muda gani, lakini naamini ni muda mrefu. Kuna Karibia mwaka na kitu.
karibia mwaka mmoja.
Kwa sababu gani ya kile kitu ambacho kinazaliwa. Lakini kuna wanyama wengine ni miezi kadhaa, miezi 3, wengine siku, kutokana na kitu ambacho unazaa. Kwa kuna watu wazo lake litachukua muda mrefu kwa sababu ni wazo kubwa. Sasa kuna watu ambao wanazaa kabla ya wakati, wanazaa njiti. Hawa ni watu ambao wanakosa uvumilivu. Ukikosa uvumilivu utakitoa kitu kabla ya wakati. Utaleta jambo kabla ya wakati. Lakini Roman 4 kuna watu wanakufa wakati wa kuzaa wanakufa, au mtoto anakufa wakati wa kuzaa. Vinatokea hivi vitu. Mtu anazaa, mtoto anakufa, au yeye anakufa au mtoto anakufa. Sasa hawa ni wale watu wana wazo lakini hawana wasaidizi. Unaona mtu anazalia njiani, anakosa mtu wa kumsaidia, amezalia nyumbani, anakosa mtu wa kumsaidia, anapoteza maisha yeye. Au wale wa kumsaidia hawamsaidii vizuri, Hawajapata nesi mzuri wa kumhudumia vizuri. Hawa anakufa yeye au kile anachokizaa kinakufa. Kwa kuna watu wana mawazo. Unajua kwenye kutengeneza mawazo kuna watu wanapoteza maisha kwenye kutengeneza wazo.
Wazo.
Amekosa mtu mzuri wa kumsaidia, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Au lile wazo alilolizaa linakufa kwa sababu amekosa wasaidizi. Tunawaita wasaidizi wa hatima au destiny helper. Lakini kuna aina tatu za watu duniani. Kuna aina tatu za watu duniani. Roman 1, watu wanaosababisha mambo yatokee. Kuna watu wanaosababisha mambo yatokee. Sasa hawa ndio wale ambao wanakuwa taasisi. Biblia inasema mdogo atakuwa elfu. Maana yake mdogo atakuwa taasisi. Watu wenye mawazo na watu wanaoajiriji watu. Unafungua shule, wengine wanakaa wanapambana tu kutafuta ajira. Lakini kuna watu ambao wenyewe wanasababisha mambo yatokee. Yaani yeye badala ya kutafuta ajira anaamua ngoja mimi nifungue shule yangu, alafu niwaajiri watu kwenye shule yangu. Nisaidie serikali kutatua tatizo la ajira. Hawa ndio watu ambao wanasababisha mambo yatokee. Hawa ndio watu muhimu sana, ni wachache. Hawa ndio watu taasisi. Kuna watu ambao unakuta ameanza huduma, ameanza kanisa, alikuwa anasali na mke wake. Baadaye limekuwa kubwa, amefungua na matawi. Hawa watu wanasababisha mambo yatokee. Unaanza kampuni, ulikuwa peke yako, baadaye kampuni imekuwa kubwa, unagundua niajiri watu watano, niajiri watu watatu. Hawa wanasababisha mambo yatokee. Ukiwa na wazo utaajiri watu wengine. Ukiwa na wazo wewe ni mtu muhimu sana. Kuna watu utaanza wewe ufikirii kutafuta kusubiri mshahara, ila unasaidia watu. Yaani kuna watu wanawaza ukifunga kampuni na wenyewe wamerudi nyumbani. Hawa ndio watu ambao wanasababisha mambo yatokee. Alafu Roman 2 kuna watu wanasubiri mambo yatokee. Huyu ni Dr. Myles alisema. Kuna watu ambao wanasubiri Yatokee, yani amekaa tu.
mambo yatokee.
Hawa ndio watu wavivu wa kufikiri. Namba 1 pale wanasababisha mambo yatokee. Wanasema great thinkers. Watu wanaofikiri kwa upana. Mtu anaumiza kichwa, anawaza, anasababisha mambo yatokee. Lakini hawa pili hawatumii akili kubwa, wenyewe anasubiri mambo yatokee aje kuomba kazi. Subiri mambo yatokee azunguke na bahasha. Hawa ndio Roman 2. Lakini Roman 3 watu wanaotazama mambo yakitokea. Hawa ndio hatari sana. Hawa wanasubiri mambo Yatokee, wanasubiri mambo yatokee.
yatokee.
Okay, namba 3. Wazo ni mbegu. Wazo ni mbegu. Wazo ni kama mbegu. Kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari ule wa 8. Mathayo sura ya 13 ule mstari wa 8. Mathayo sura ya 13 na ule mstari wa 8. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa. Moja 100, moja 90, moja 30. Sasa ukianzia pale mstari wa kwanza utaona Yesu alikuwa anatolea mfano wa mbegu, ambao mbegu ni neno lake. Anasema mbegu zingine zilianguka kwenye udongo mzuri, zingine kwenye miiba.
Kwenye miiba.
Sasa anasema hizi zilianguka kwenye udongo mzuri, za kwenye udongo mzuri zikazaa. Neno la Mungu likija ndani ya mtu, ukilielewa linakuwa wazo. Neno la Mungu ambalo umelielewa linakuwa wazo au linakuwa ufunuo kwako. Neno la Mungu ambalo halijakuwa wazo ndani yako au halijawa ufunuo haliwezi kukusaidia. Neno, ndio maana kuna watu ambao wana mistari mingi ya Biblia lakini haiwasaidii. Lile neno halijachange kuwa wazo au halijachange kuwa idea au halijachange kuwa revelation, kuwa ufunuo. Umesoma Mathayo 7 umepata nini? Umesoma Biblia umeimaliza umepata nini? Mtu ambaye anasoma Biblia anapata wazo hata kuwa mtu wa kawaida. Anaposoma anapata mawazo, anapata maufunuo. Huyo mtu hawezi kuwa mtu wa kawaida. Sasa ndio Biblia inamfananisha kwenye ile Mathayo 13 mstari wa 8 sawa sawa na mbegu ambazo zimeanguka kwenye udongo mzuri zitazaa. Sasa wazo ni kama mbegu. Na Mungu ana tabia ya kuweka mawazo kwa watu. Mungu anaweka mawazo kwa watu. Njia mojawapo ya Mungu kusema, Mungu anaweza kusema na mtu wa kutumia mawazo yako, kakuletea wazo. Unajua njia nyepesi sana ya Mungu kusema na mtu ni njia ya wazo, ni njia nzuri sana. Fikiria ukisoma kitabu cha Yeremia, ukisoma kitabu cha Ezekiel, ni moja ya vitabu magumu, kitabu cha Ufunuo. Nikaona nyoka mwenye vichwa 7. Sasa maana yake fikiria Mungu akakuletea maono, unaona nyoka na vichwa 7. Yaani ni wazo Mungu anakupa, lakini amekuletea kwa njia ya maono, unaona nyoka mwenye vichwa 7, unakuwa kwanza unaamka unachanganyikiwa kabisa. Sasa ni vitu gani hivi? Sasa Mungu anaona kwamba nikisema na huyu ndugu Ezra kwa njia ya maono kama Ezekiel, kwa kiwango chake hata nielewa. Unaona?
Kongo.
Nikamletea kuna mtu kijana yule akawa anamuuliza unasoma Biblia? Akaniambia sasa niwahi soma mara moja kitabu cha Ufunuo nikakuta nyoka mwenye vichwa 7 nikafunika nikaacha.
Kaishia hapo.
Akaogopa. Kwa Mungu anaona huyu Ezra nitumie njia nyepesi, anakuletea wazo. That's why kuna muda utakaa utashangaa tu ideas zinakuja.
Zinakuja.
That's why jifunze kutembea na notebook. Likija wazo andika. Watu wanaletewa nyimbo wale waimbaji. Mtu yuko bafuni anaoga, nyimbo inakuja. Jirekodi, andika. Kwa sababu kuna idea zikijaga ninapo hivi ndio nilipata idea gani pale? Unashangaa irudi. Kwa Mungu sasa watu wanajua na maidi ya ndotoni. Mtu amelala usingizi kitandani kati kumetulia. Hivi kwa nini sifanye hivi? Kwa nini sifanye? That is God. Mungu anasema na wewe. Yaani usitegemee ndugu wetu akutokee Mungu hapa unasikia sauti ya mradi mradi miamba inapasuka na unapewa wazo. Yanakuja mawazo kawaida kabisa, yani kama unawaza. Yani Mungu anatumia njia ya mawazo.
Mawazo.
Njia ya mawazo ni njia ambayo Mungu anaitumia kusema na sisi. Mungu analituma neno ambalo linakuja kwa njia ya wazo. Neno la Mungu ukilielewa sasa lile neno ambalo amekuletea linageuka kuwa wazo au ufunuo au mbegu ndani yako. Unaweza ukawa shahidi wakati mwingine unaweza kuwa unamsikiliza mhubiri, unasikia mafundisho kwenye semina. Kati unaposikia yale mahubiri linakujia, unaelewa yale mahubiri mpaka unapata wazo katikati ya ile semina, katikati ya ile mahubiri. Ngoja nikafanye hivi. Lile ni neno la Mungu. Kwa sababu kama ni semina, mahubiri kanisani, maana yake ni Mungu anasema na wewe.
Na wewe, yeah.
Yeah. Kwa hiyo unapoletewa yale mahubiri umeelewa neno mpaka unapata idea, unasema yes, nainuka naenda kufanya. Yes, umeshapata wazo tayari. Dr. Maliza akasema there is a forest in a seed of a tree. Kuna msitu kwenye mbegu ya miti. Kwa hiyo ile wazo ambalo ni kama dogo, utakapolifanyia litaleta kitu kikubwa. Namba 4. Sasa zibaki dakika ngapi hapa? Zibaki dakika ngapi?
Tutakwenda mpaka 30 na hapa.
Okay, asante sana. Namba 4. Mungu anapotaka kumsaidia mtu anatumia wazo. Namba 4 hiyo, Mungu anapotaka kumsaidia mtu anatumia wazo. Kitabu kile cha Zaburi 107 mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20. Anasema hivi. Zaburi 107 mstari wa 20. Zaburi 107 mstari ule wa 20. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Hulituma neno lake. Hulituma neno lake. Akishalituma neno lake huwaponya. Alafu huwatoa kwenye maangamizi yao. Inawezekana ndugu yangu unayenisikiliza upo kwenye economic crisis, kwenye hali ngumu ya uchumi. Sasa Mungu anapotaka kukusaidia kwenye hilo eneo la uchumi gumu, atalituma neno lake. Na hilo neno litakuponya. Na hilo neno litakutoa kwenye maangamizi yako. Na kumbuka nimesema lile neno ambalo Mungu amelituma ukishalielewa linakuwa ni wazo. Na ndio maana wasomao Biblia wanafahamu. Mnakumbuka yule mama ambaye alikuwa anadaiwa. Mama ana madeni. Mume wake amefariki, ni mjane, anadaiwa. Mama akaenda kulia kwa Elisha. Akasema, bwana wangu, mume wangu amekufa. Na wale wanaonidai wamekuja kunidai, wanataka wachukue watoto wangu wawafanye kuwa watumwa. Elisha akamwambia, una nini nyumbani mwako? Akasema, sina kitu ila chupa ya mafuta. Elisha akamwambia, nenda katake vyombo kwa majirani vingi wala si vichache. Alafu kajaze mafuta kwenye vile vyombo. Lile lilikuwa ni wazo. Lile lilikuwa ni neno ambalo limetumwa kwa nani? Kwa yule mama mjane. Alipolielewa likawa ni wazo.
Wazo.
Asingeliamini lisingemsaidia.
Msaidia.
Aliliamini lile neno. Ni kitu kigumu. Hivi una chupa ya mafuta ile labda tuseme Fanta, Fanta iko nusu, alafu anakuambia nenda kachukue vyombo uanze kujaza.
Yeah, uanze kujaza.
Na ndio maana Elisha alimwambia jifungie ndani. Kwa sababu hiyo jambo huwezi kulifanya watu wakiwa wanaangalia. Hebu jifungie ndani. Alafu anza kujaza. Maana yake yule mama akaliamini lile neno ambalo Elisha alimwambia. Akatoka pale akaanza kujaza, akajaza, akajaza, akamwambia vimejaa. Akamwambia nenda kauze hayo mafuta, alafu kalipe deni, yatakayobaki yatumie. Kwa Mungu huwaga analeta wazo. Wazo ndio mbegu itakayokusaidia wewe. Wazo ndio mbegu ambayo itakutoa mahali hapo ulipo. Mungu analituma neno au analituma wazo. Utakapolitendea kazi lile wazo litakutoa mahali hapo ulipo.
Ulipo. Amina.
Neno halili wazo hadi umelielewa kama nilivyokuambia. Na nataka tuangalie mfano wa Petro, kitabu cha Luka sura ya 5 ule mstari wa 4. Wacha nisisome lakini nikuelezee tu. Ile kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 4. Nataka tuangalie mfano wa Petro. Unakumbuka Petro wakati Yesu amemuomba Petro atumie chombo chake. Akaomba Petro, Yesu anamwambia Petro, naweza kutumia chombo chako? Akamwambia unaweza kutumia. Yesu akamtaka Petro akipeleke mpaka pwani.
Yesu akawa amepanda kile chombo akaanza kufundisha kwa kwenye chombo cha Petro. Lakini wakati huo Petro amefanya kazi usiku kucha asipate kitu.
Kitu.
Kuna watu unaweza ukawadharau, si kila ambaye afanikiwe afanye kazi. Kuna watu wamefanya kazi. Petro anasema Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu.
Tusipate kitu.
Kwa hiyo ni Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha.
Christina.
Wanaume wanaelewa. Na unajua Petro, Yesu anafundisha. Mimi naamini Petro alikuwa msikilizi Yesu kwa sababu amekesha usiku hajapata kitu, anaanza kuwaza narudije nyumbani. Wanaume wanaelewa ukiwa umekosa nyumbani ni parefu.
Unasemaje?
Unarudije? Kuna familia na kusubiri, inawezekana umeshamwambia mama sina, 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 sina. Yaani nyumbani hakuna mudi. Ila unaporudi na chochote kitu nyumbani unarudi na confidence. Petro amehangaika usiku kucha. Yesu amefundisha. Baadaye akamwambia Petro, naam, akamwambia shusha nyavu zako vilindini mkavue samaki. Lile lilikuwa ni wazo. Kwa hiyo katikati ya hali ngumu ya uchumi ulionayo unahitaji kupata wazo kutoka kwa Yesu. Petro alikuwa anatumia akili zake ule usiku na uzoefu wake. Katumia uzoefu. Na wakati mwingine kwenye hali ya uchumi unaiga. Fulani amelima matikiti na unaona analima matikiti.
Analima.
Kumbe wazo ambalo lilimsaidia yule sio la kwako wewe. Kila mtu ana wazo lake. Wakati Yesu Petro ametumia uzoefu mkubwa sana, usiku kucha amepambana, amekosa. Wakina baba oe.
Oe.
Umepambana baba, umepambana mwanaume. Wanaume Mungu atusaidie sana. Na utakuta familia inakusubiri, wazazi nyumbani wanakusubiri, labda ndio first born una mdogo wako anakusubiri, unapambana. Hebu mimi nikwambie, anza kumtegemea Bwana mkubwa. Anamwambia shusha nyavu vilindini. That is idea. Au tunasema economic idea, wazo la kiuchumi. Unajua Yesu ni mchumi mzuri sana. Yaani unahangaika tu, lakini Yesu akamwambia shusha. Petro anasema bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha. Kazi ya kuchosha maana yake haina matokeo. Tusipate kitu. Tumelima kama biashara tumefanya, lakini hakuna kitu tunachokipata. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa hili wazo ulilonipatia nitalifanyia kazi, nitashusha nini? Nyavu. Petro akaenda kuvua. Kwa ndugu yangu, kama upo kwenye hali ngumu ya uchumi, unapita mahali pagumu, unahitaji Yesu, unahitaji wazo kutoka kwa Yesu akwambie shusha nyavu vilindini. Kipi ukifanye? Ufanye jambo gani? Ufanye wazo gani? Na wakati mwingine kuna watu wanaenda kuchukua mkopo benki, si idea ambayo Mungu amekupatia. Si idea Mungu amekupatia. Utaona unachokifanya, umechukua mkopo, umeingia kwenye biashara, baadaye inazama, unauza nyumba. Mara nyingi watu wanajichanganya yale mawazo. Unajua kuna lile wazo ambalo labda kipindi kijacho tutaendelea kuangalia wiki ijayo, unakuta ni wazo ambalo kuna wazo la kwako wewe, kuna wazo ambalo amekupa Mungu, kuna wazo ambalo amekupatia shetani. Wewe unafikiri mtu anajiua, ni Mungu amekupatia wazo. Kwa sababu kila kitu ni kabla hujafanya hata dhambi ni mtu anawaza.
Anawaza.
Unafikiria yule mke wa mtu nampataje pataje. Yaani hiyo akili ulikuwa unaitumia kwenye uchumi ungefika mbali sana. Kama una cheat na mke wako hakujui miaka mitatu, unawaza, yale ni mawazo. Kama hujafanya kitu hata kama ni uovu, unaanza kuwaza kwanza. Ni mawazo yale. Ndio unakuja unatekeleza.
Unatekeleza.
Ndivyo alivyo hata kwenye vitu vya kawaida, lazima kwanza ianze kama wazo. Nimalizie mfano wa mwisho, kitabu cha Mathayo ile sura ya 17. Mathayo ile sura ya 17 na ule mstari wa 25 na mpaka 27. Mathayo ile sura ya 17, nisome ule mstari wa 25 mpaka 27. Wacha mimi nisome tu ule wa 27, alafu utaanzia 25 mpaka 27. Mathayo ile sura ya 17 ule mstari wa 27 anasema hivi: lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatoe samaki yule azukaye kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa utaona wakina Petro walikuwa hawana pesa ya kulipa kodi. Yesu anampatia wazo, anamwambia chukua ndoana, nenda yule samaki wa kwanza utakayemvua, utakayemloa, mpasue, utakuta shekeli, ichukue ile shekeli, nenda kalipe kodi. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu labda tatizo ni ada, Yesu ngoja atakwambia hebu chukua ndoana. Hata shida yetu sisi tunaigaga. Fulani kafanya hivi katoboa, na wewe unaiga vile.
Kufanya vile.
Hebu tujifunze Kuomba Mungu nipatie wazo. Mungu nipatie ufunuo nifanye kitu gani? Alafu kwenye kila ambacho utakifanya utapata financial breakthrough. Utaona mpenyo wa kiuchumi katika jina la Yesu aliye hai. Kwa leo tunaishia hapa. Katika dakika hizi ambazo zimebaki, nataka niombe pamoja na wewe. Kama unanisikiliza hujampa Yesu maisha yako, ningekushauri umpe Yesu maisha yako. Uokoke, umpokee Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa hujaokoka, unaweza ukanifuatisha maneno haya. Na utakapofuatisha hii sala utakuwa umeshampa Yesu maisha yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, Ninakuja kwako.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote Nilizokukosea.
Ninatubu kwako.
Ninatubu kwako.
Damu ya Yesu initakase katika roho yangu, katika nafsi yangu, na katika mwili wangu.
Damu ya Yesu initakase katika roho yangu, katika nafsi yangu, na katika mwili E Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha na uandike jina langu kitabu cha uzima.
E Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu Yesu, uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Karibu Yesu, uingie ndani yangu kwa uwezo wa Roho Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante kwa kunisamehe na kuniokoa katika jina la Yesu.
Asante kwa kunisamehe na Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ikiwa umefuata sala hii basi umeshaokoka. Nitakutajia namba za simu pale mwishoni, na kama unaumwa, ninaomba kwa dakika kidogo unaweza ukashika mahali panapokuuma. Nataka niombe kwa ajili ya wagonjwa. Kama unaumwa, shika mahali panapokuuma. Unaweza ukashika mkono mmoja redio na mkono mmoja ukashika mahali panapokuuma. Na kama unaumwa sehemu nyingi za mwili wako, basi weka mkono wako kichwani, weka mikono yako kichwani. Kushika redio yako ni ishara tu na sio lazima. Unaweza tu ukashika tu mahali panapokuuma. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya mtu huyu anayeumwa. Wapo wanaoumwa pressure, wapo wanaoumwa kisukari, wako wanaoumwa magonjwa ya aina mbalimbali. E Bwana, ninaomba rehema kwa ajili yao, uwarehemu na kuwasamehe. E Bwana, mrehemu huyu dada, mrehemu huyu kaka, mrehemu huyu baba, mrehemu huyu mama. Jambo lolote lile ambalo limelifanya likafungua mlango wa kupata shida au wa kupata huo ugonjwa, Bwana Yesu, ninaomba umsamehe. Sawa sawa na ile Zaburi ya 51, e Mungu unirehemu mimi sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Ninatubu e Bwana kila dhambi aliyoifanya, kila uovu aliyofanya ambao kafungua mlango kupata hiyo shida ya ugonjwa. Bwana Yesu, tunaomba rehema. Baba, ninaomba mkono wako wenye nguvu na uponyaji upate kumgusa mtu huyu anayeumwa katika jina la Yesu Kristo. I speak healing. Nguvu za Mungu za uponyaji zipite kwenye mwili wako kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa miguu. Nguvu za Mungu za uponyaji zipite kwenye mwili wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu za uponyaji kwenye kifua chako, nguvu za Mungu za uponyaji kwenye miguu yako, nguvu za Mungu za uponyaji kwenye kichwa chako, nguvu za giza, nguvu za majini, roho ya udhaifu na kuamuru katika jina la Yesu, toka, achia mwili wa mtu huyu, toka, achia mwili wa mtu huyu, roho ya mauti, toka, magonjwa ya kutumwa, magonjwa ya kichawi, ninakuamurisha katika jina la Yesu, toka, ninakufungua uwe mzima, na kufungua uwe mzima, uwe mzima. Pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea uponyaji. Hutakufa bali utaishi katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Imeandikwa, kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona, katika jina la Yesu. I speak healing, I speak healing, I speak healing, I speak healing, I speak healing. Uwe mzima katika jina la Yesu, uwe mzima katika jina la Yesu. Ulikuwa huwezi kuinuka, inuka sasa. Ulikuwa huwezi kutembea, tembea sasa. Mikono yako ulikuwa huwezi kunyosha vizuri, nyosha sasa. Kwenye masikio yako nanyunyiza damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ni uzima. Kwenye damu ndio kuna uhai. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye masikio yako, kwenye kifua chako, ili mauti ipate kuondoka kwa sababu ya damu ya Yesu ambayo ni uponyaji, ambayo ni uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amina.
Asante kwa kunisikiliza. Nikukaribishe tena wiki ijayo siku na saa kama hizi, siku ya Jumapili kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka saa 3:30. Ninaitwa Mwalimu Montana Mpeleta kutoka Mwanza. Unaweza ukatupata kwenye akaunti zetu za YouTube, Facebook, Instagram na TikTok kwa majina ya Montana Online. Montana Online kwenye mabano Agape Ministry. Montana Online kwenye mabano Agape Ministry. Kwenye mitandao yote ya kijamii utatupata hapo. Ikiwa umepona wakati tunaomba au umefuatisha sala hiyo, umempa Yesu maisha yako, unaweza ukanitafuta, unaweza ukawa una maswali au unataka tuendelee kushauriana, lakini pia unaweza kuwa unataka niombe pamoja na wewe. Unaweza ukanitafuta kwenye simu namba 07 46 144 630.
07 46 144 630.
Lakini pia nikukaribisha, unaweza ukatumia hiyo namba kwa ajili ya sadaka yako ili vipindi hivi vizidi kuwa hewani. Unaweza ukatusapoti kwa sadaka yako ili vipindi hivi viendelee kuwa hewani. Narudia tena namba ya simu ni 07 46 144 630.
07 46 144 630.
Majina atakuja Montana Mpeleta. Mungu akubariki sana.
Msikilizaji, ni kushukuru sana kwa kuweza kufuatilia kipindi hiki, ikiwa ni siku ya kwanza kabisa kimeweza kuanza na chini ya mwalimu Montana Mpeleta, na tumeweza kujifunza somo hili ambalo litaendelea, nguvu ya wazo au mawazo kwenye mafanikio yako.